Mimi ni Castus Busolo kutoka Big Star TV. Vikundi vya wanawake vinavyojihusisha na ujasiriamali vimeendelea kunufaika kupitia mafunzo bora yanayotolewa na wasaidizi wa kisheria mkoani Mbeya, ambapo hii leo wasaidizi hao wametembelea kikundi cha UTAYARI GROUP kilichoko Majengo, Halmashauri ya jiji la Mbeya, na kushuhudia mipango mikakati waliojiwekea wanakikundi hao itakayowasaidia kujiinua kiuchumi na kuepuka utegemezi. Wakitaja mafanikio walioyapata kutokana na msaada wa wasaidizi wa kisheria, viongozi wa UTAYARI GROUP wakiongozwa na mwenyekiti wa kikundi hicho Upendo Samweli Kadaga amesema wamefahamu vitu vingi kupitia kwa wasaidizi wa kisheria ambavyo vimepelekea wao kupata cheti kinachowatambulisha rasmi kama wanakikundi walio hai.
Kwa kweli tumenufaika kwa semina ambayo ilikuwa imepita ni kama mwezi mmoja sasa. Baada ya kupokea yale mafunzo, tuliteua wajumbe kwenda kwa ajili ya kufanya mafunzo kule, na wamekuja kutufundisha na tumeweza kujua kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo tulitakiwa tuvifahamu. Mfano, mafaili matatu tulikuwa hatuna, tumelifahamu hilo na tuko katika kulifanyia kazi. Tumeweza kujifunza kwa hii pesa tunayokopeshana kuna sheria zipi ambazo tunatakiwa tufate, natakiwa nini tufanye ili kila mmoja aweze kupata haki yake ya msingi na kulipa kwa wakati tuliokubaliana. Pia kuna lingine la tatu, pia tumeweza kujifunza kitu kingine mbali ya kikundi katika jamii kufuatana na ukatili. Tumeweza kujifunza kitu kama hicho. Chetu tumeweza kusajili kikundi ambao tayari tuna certificate ambayo nani certificate tumeshaifungua tangu tarehe ngapi hiyo, ilikuwa ni mwezi wa 5. Tuna certificate ambayo kwa ajili ya kikundi chetu. Fanikio la kwanza. Fanikio la pili ndio kama vile tulivyoweza katika hela yetu ile ya ada ya kuchanga kila juma, kila wiki shilingi 2000 kwa mwanachama, tumeweza kukusanya pesa ambayo sasa hivi tumefikia hatua ya kukopeshana 150,000 kwa kila mwanachama. Kwa kupata certificate, itatufanya sisi kwanza kikundi chetu kinatambulika na serikali. Kikundi chetu kinatambulika hata na watu wa mfano watu wa benki tukienda kuomba mkopo wakadai kwamba tunataka tuwajue nyinyi akina nani, mnafanya nini na mna nini mkononi. Kwa hiyo hii sisi ni kama yani ni hii certificate ni kama inatubeba wana kikundi, kwa sababu tayari tunaonekana ni kikundi ambacho kiko active, nini kinafanya na kinajitambua.
Karibu. Tayari.
Asante. Kwa jina naitwa Lupakisio Mwakalinga, natokea mtaa Majengo Kusini. Mimi katika kikundi cha UTAYARI GROUP ni katibu wa kikundi. Kikubwa sisi katika ule ukusanyaji wetu wa ada huwa tunakuamuana kimaisha. Yaani tunakuamuana kwa kukopeshana. Mpaka sasa tumefikia hatua ya kumkopesha kila mtu 150,000 ambaye anailipa yenyewe na riba yake. Kwa hiyo tumeona tunanufaika sana kuliko kwenda kukopa hela za moto ambazo unalipa kwa misukosuko sana. Wengine wanahama hata miji kwa ajili ya hizo hela, lakini sisi tunakopesha tu, tunakopeshana wenyewe kiasi ambacho tunaweza kukimudu kurudisha.
Akanja Clemence Kashemeza ni binti pekee kutoka kwenye kikundi cha UTAYARI GROUP. Hapa anaeleza namna ambavyo amefanikiwa kupitia kikundi hiki na namna ambavyo amekuwa akijifunza mambo mengi kupitia kwa wanachama wenzake ambao wanamzidi umri.
Kwanza tunasema mtu mzima ni dawa. Mtu mzima ni dawa, maana yake mimi hapa nipo na mama zangu, dada zangu ambao wananisaidia kujua mambo mengi tofauti tofauti. Lakini pia tunasema socialization inaongeza kitu. Kwa hiyo hapa ninapojumuika na hawa kina mama, mimi kama binti kuna mambo najifunza kwa sababu wao ni wakubwa zangu. Kwa hiyo nawashauri hata mabinti wengine ambao wapo mtaani, wakati mwingine hapa unaweza kukuta ningekuwa nyumbani, ningekuwa nawaza mambo mengine ama nafanya mambo mengine yasiyostahili. Lakini ikifika siku ya Jumapili ninapokuwa nawaza kwamba natakiwa nikakutane na wanakikundi wenzangu, tayari akili zangu nakuwa tayari imeshajipanga kwamba kuna mambo ya msingi natakiwa nikayasimamie kule au nikayajadili. Mabinti ambao wapo mtaani ambao hawajajoin vikundi kama hivi, kitu ambacho naweza kuwashauri kwanza wawe tayari. Nitachukulia kama kikundi chetu tunasema UTAYARI GROUP, wawe tayari kuungana na wenzao ili kujadili mambo tofauti tofauti. Hiyo itasaidia kuondoa mawazo Finyu ya mtaani ambayo unakuta wakati mwingine watakaa kupiga umbea, kuongea mambo yasiyo ya msingi, lakini wakishajua kwamba sasa natakiwa niwe na kikundi ambacho chenye malengo 1 2 3, watajua kwamba yani watakuwa wana muda wote au muda mwingi wanawaza kwamba kikundi chetu tunatakiwa kifikie malengo fulani. Kwa hiyo watakuwa wanawaza mambo ya msingi. Twende kwenye moja kwa moja kwenye neno fund, ambalo lengo lao ni kuwainua wanawake kiuchumi, watuinue kweli, na sisi tupo tayari kuinuka kiuchumi. Kwa maana hiyo, naomba watu waendelee kutuwezesha, watuwezeshe zaidi na zaidi kiakili na kiuchumi moja kwa moja, ili tuweze kuinuka na kuendeleza kikundi chetu. Lakini pia kupitia kwa wanasheria hawa wasaidizi wa kisheria, wasituache, waendelee kutujuza 1 2 3 kila linalojiri, kwa sababu sisi mambo mengi tunakuta hatuyajui. Kwa hiyo kupitia wao wataendelea kutufundisha mambo mengi zaidi na zaidi, na tutafika mbali na kutusimamia katika kikundi chetu pia kwa mambo ambayo unakuta tunaenda tofauti tofauti kwa ushauri na kutufanya mambo mengine ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi moja kwa moja labda na mwanasheria, watusaidie moja kwa moja ili tusimame.
Kwa upande wao wasaidizi wa kisheria wakiwakilishwa na Bwana Silvester Julius wamekipongeza sana kikundi cha UTAYARI Group kwa hatua kubwa ambayo wameipiga na wamewaasa waendelee kujiinua zaidi na kufanya kazi kwa ustadi na ubora wa hali ya juu.
Hiki ni moja kati ya kikundi ambacho kilitambuliwa katika mradi na tumejifunza mambo mengi kutoka kwao kuhusiana na hatua ambazo wamepiga kutokana na mafunzo waliopatiwa. Hasa tumeangalia eneo la mada ya ukatili wa kijinsia ambao walijifunza namna gani walielewa kati ya wale wajumbe waliojifunza na wakarudisha kwao kama mrejesho. Wamejifunza nini, wamejua nini maana ya ukatili, lakini wamejua wapi inapotokea wanaweza karipoti matukio hayo. Na moja kati ya eneo hili ambapo tulichagua kufanya ufuatiliaji wa kikundi hiki cha UTAYARI Group ni eneo la kata ya Majengo, ambayo moja kati ya maeneo yalikuwa na changamoto ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Hivyo moja kupitia kikundi hiki tumeona itakuwa ni sawa na mfano wa kuigwa au kioo cha kumulika kwenye jamii juu ya uelimishaji na kuondokana na matatizo ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tumejifunza hususan upande wa yale mambo msingi ya kujiinua kiuchumi, ikiwemo uzalishaji wa bidhaa mbalimbali na utafutaji wa fursa mbalimbali kama utengenezaji wa bidhaa, kama tumeona wanatengeneza peanut butter ambazo wapo katika mchakato wa kuweka stika kwa maana ya kufanya branding ya bidhaa zao. Lakini tumeona wanatengeneza pia kama crisps ambazo pia wameziboresha. Tumeona wanatengeneza tambi, karanga na malighafi mbalimbali ambazo wanatengeneza. Hii yote wanatengeneza katika njia ya mtu mmoja mmoja, lakini pia katika umoja wa grupu wanatengeneza kama moja ya kichocheo cha uchumi au maendeleo ya kiuchumi kwenye kikundi chao. Yote hii ni kumfanya mwanamke hasa aliyeko kwenye kikundi cha Utayari na vikundi vingine kuongeza juhudi za kujiinua kiuchumi na kuondokana na hali ya umaskini. Hivyo katika hayo yote tumeona ni vyema kuwasaidia katika mbinu zao mbadala na mbinu mbalimbali kushirikiana katika mashirikiano ya mtandao kwa maana ya umoja na kuinuka pamoja kama vikundi vya wanawake wanaoweza kujiinua kiuchumi wao wenyewe kwa nguvu zao wao wenyewe.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.